Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, Mheshimiwa Dr. Profesa Joyce Ndalichako, mbunge na waziri wetu wa elimu, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, mlezi wa Think Tank Bwana John Ulanga, mwakilishi wa balozi wa European Union, mama zangu maprofesa mlioko hapa, madokta wote, viongozi wa taasisi binafsi na taasisi mbalimbali, taasisi za serikali, pamoja na wanasayansi watarajiwa, mabinti zetu mlio hapa ndani, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwanza kushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na ratiba yako ngumu, lakini umetoa umuhimu mkubwa kuja kushiriki nasi katika tukio hili. Tukio hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwepo wako ni faraja sana. Kwanza wewe ni makamu wa rais wa nchi hii, lakini pili, wewe ni bibi, wewe ni mama. Hawa ni wajukuu zako. Lakini kwa kufanya hivyo, kwa kuwapo kwako tu unawapa mfano, sababu wengi wanatamani kufika ulipofika wewe. Kwa hiyo kwa kuja kwako hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naamini kabisa kama tukiwauliza wengine kwamba nini kimefanya waweze kuhakikisha leo wanakuwa katika ukumbi, mimi naamini wengi wao ni baada ya kusikia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa upendo huo ambao umeutoa kwetu na kwa wajukuu zako hawa mabinti zetu ambao tunatarajia kwa kweli watakuwa ni wanasayansi wazuri. Lakini kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuambie tu kwamba jiji letu liko salama, na sisi tunapopata nafasi ukatutembelea tunafarijika sana, tunakupenda sana. Mmehamia Dodoma, sasa tunawamisi. Kwa hiyo mkija hivi kwa kweli tunashukuru sana na tunafarijika, na wakati wote mnatupa nasaha ambazo zinatusaidia katika kuendeleza shughuli zetu na kuboresha maisha yetu kama wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kushukuru sana waandazi wa tamasha mkutano wetu wa leo, kwanza viongozi wa jukwaa lenyewe pamoja na mwanzilishi ambaye tumeshaambiwa kwa kweli ni amefanya kazi nzuri, Think Tank, tuendelee, ni mfano mzuri. Lakini shukuru na Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeambiwa ndio mkutano huu unafanyika kwa mara ya kwanza nchini kwetu. Na mimi siku hizi Mheshimiwa Makamu wa Rais nimekuwa mwoga mwoga kidogo, kwa sababu nasema hivi vitu vikubwa vinaweza vikaanzia Dodoma. Sasa nashukuru limeanzia Dar es Salaam. Nashukuru kwamba historia hii kwa mara ya kwanza mkutano huu unafanyika nchini kwetu, unafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi niwaambie tu kwa kweli tunafarijika, na kama umefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, mimi nitawaomba sana wanasayansi wetu tunawahitaji sana katika mkoa huu. Tumeona solutions nyingi, na wakati Mheshimiwa mgeni rasmi ulipopita pale umeona mambo ya taka, tukasema kwa kweli tunahitaji solution hizo, tunahitaji majibu ya changamoto zetu nyingi katika kuendeleza jiji letu, upande wa viwanda, upande wa teknolojia. Na sisi tunasema kwa Dar es Salaam tunataka Pelekeni huko pengine. Sisi tunataka teknolojia ya kisasa, teknolojia ndogo, mambo yanaenda vizuri, solution zenu. Hatuna ardhi ya kutosha, lakini tunataka viwanda vizuri vyenye impact kubwa sana. Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeambiwa tu nitoe salamu, basi niwashukuru vijana hawa, niwaambie tu tunawapenda sana na msome kwa bidii. Nyie ndio hasa mtakaowezesha nchi yetu kusonga mbele. Sasa hivi kila kitu ni sayansi na teknolojia. Tunategemea sana mafanikio, tutoke tuko katika uchumi wa kati, ngazi za mwanzo, tupande juu. Tunawategemea sana, tunahitaji upande wa udaktari, upande wa utafiti, kila eneo. Na niwashukuru sana, nimshukuru mama yangu, Mama Mwaikambo na profesa wengine. Ni mfano, nimeanza kusikia muda mrefu, tumekuwa inspired mnachofanya. Sisi sio wanasayansi, lakini tunafuatilia, tunajua mnachofanya, mnatutia nguvu na mnasaidia kuwa role model wazuri kwa mabinti zetu. Message kubwa, inawezekana. Msikate tamaa, inawezekana. Na siku zote lazima tuwe na jitihada ya kufika mbali zaidi ya ambaye yupo. Sasa mkiweza kuvuka alipo bibi pale na mama, basi hiyo ni challenge kwenu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana. Na baada ya kusema hayo, kwa ridhaa yako naomba